Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Mungu, tumekusanyika mchana wa leo hapa kanisani kwa ajili ya kumsindikiza na kumwombea Baba Clemence Sabaku Massawe ambaye Mungu amependa kumuita kwake.
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Wapendwa waheshimiwa sana mapadre, masista wetu, familia ya Baba Clemence, wana Massawe wote na waombolezaji wote, poleni kwa kifo cha Baba Clemence. Karibuni siku hii ya leo tunapokusanyika hapa kanisani mchana huu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia Baba Clemence, miaka ya kuishi ya kutosha, miaka 97, na zawadi ya watoto, zawadi ya marafiki, zawadi ya imani na mengi Mwenyezi Mungu aliyomjalia huku duniani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kwa kumlinda akafa katika imani yake, na leo tunampa heshima ya mwisho kabisa ya kanisa ya kumwadhimishia sadaka hii takatifu ya misa. Leo kila mmoja wetu anamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi hiyo. Tunaambiwa na Waswahili kwamba kushukuru ni kuomba tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amhurumie. Kama kuna kitu hakikwenda vizuri kipindi cha maisha yake, basi kwa njia ya misa takatifu atakaswe, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu aingie kwenye uzima wa milele. Na akisha kuwa mtakatifu, basi haya maombezi wetu sisi ambao tuko nyuma yake. Tunaiombea familia hii nguvu ya kupokea kwa imani kifo cha baba huyu, na watambue kwamba imempendeza Mwenyezi Mungu kumuita huyu mzee, na amerudi nyumbani kwa muumba wake, na maisha ya duniani huwa yana mwisho wake pia. Tunasali pia kwa ajili yetu sisi sote ambao tuko hapa kwa maisha baada ya maisha hapa duniani. Tumekuja tusali pia kujiombea sisi wenyewe ili tumalize safari yetu vizuri, tukaunganike na muumba wetu. Katika masomo tuliyoyasikia siku hii ya leo, somo la kwanza la kitabu cha Hekima ya Sulemani, mwandishi anasema kwamba watu wema daima wako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Watu wema, na wanapokufa jamii inaona kama ni adhabu, lakini ukweli ni kwamba wako mikononi mwa Mwenyezi Mungu, wamerudi kwa muumba wake. Tujue kwamba maisha ya mwanadamu yana mwisho, maisha ya mwanadamu yana kikomo. Jinsi kulivyo na muda wa kuanza, muda wa kuzaliwa, basi pia kuna muda wa kufa, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Lakini mwandishi anasema kwamba chenye maana kwenye maisha yetu ni nini? Sio wingi wa miaka, bali ni uadilifu wa maisha. Uadilifu wa maisha. Mtu ambaye ana mvi za imani, mtu ambaye ana mvi za uadilifu, mtu huyo ndio wa maana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tuta. Huduma za kiroho. Alibatizwa katika Kanisa Katoliki Parokia ya Roho Mtakatifu Mango mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 1984 na kuwa muumini wa Kanisa Katoliki. Msimamizi wake wa ubatizo ni ndugu Aloisi Agusti. Alipata sakramenti nyingine za kikanisa, yaani sakramenti ya komunio takatifu na kipaimara katika kanisa hili hili la Roho Mtakatifu Mango. Komunyo alipata tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1984 na kipaimara tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1984. Elimu. Marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe alipata elimu ya watu wazima Ngumbaro hapa Mango. Kazi. Marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe alijishughulisha na shughuli za biashara, kilimo na ufugaji katika maeneo mbalimbali ya Kibosho Mango, Shirimatunda na Chekereni. Ndoa. Mzee Clemence Sabaku Massawe alifunga ndoa takatifu na Mama Hana Lesio Maria mnamo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1984 na kubarikiwa kupata watoto 12, wa kike 8 na wa kiume 4. Mpaka sasa walio hai wa kike watano na wa kiume wawili. Ana wajukuu 35 na vitukuu 28. Maisha yake kwa ujumla katika jamii. Marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe alikuwa ni mpenda watu wote na alikuwa ni mshauri mzuri wa familia mbalimbali na alijishughulisha na shughuli zote za kijamii. Alipenda sana kutoa ushauri na kutatua kesi mbalimbali za wanajamii, na zaidi sana alikuwa mtoa ushauri mzuri kwa vijana wenye nguvu kutumia nguvu walizonazo kufanya kazi mbalimbali za kujipatia kipato. Aliwashauri familia nyingi namna ya kulima na kupata mazao mengi, na mara nyingi alikuwa mfano mzuri wa kuigwa na kutunza shamba lake vizuri kiasi kwamba wengi walifanikiwa kuiga kwake kuhusu utunzaji wa bora wa shamba la kahawa na migomba. Kutokana na utunzaji mzuri wa shamba lake, iliwapa wanaukoo wa Massawe macho kumkabidhi shamba la ukoo, yaani Kiungu, ambalo alilitunza kwa zaidi ya miaka 20. Hali ya ugonjwa. Marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe alipata kusumbuliwa na maradhi, hivyo kupelekea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali ambazo ni St. Joseph Soweto, Kibosho hospitali na kwa upande wa Kilimanjaro, na ugonjwa mkubwa ukiwa ni presha na matatizo ya njia ya mkojo. Pia ilipelekea kupelekwa Dodoma mnamo mwaka 2018 kwa ajili ya matibabu zaidi. Marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe alipata matibabu katika hospitali ya General huko Dodoma na kupata uhamisho wa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwa matibabu zaidi. Mzee Clemence Sabaku Massawe aliendelea kupata matibabu Benjamin Mkapa na kuhudhuria kliniki ya kila mwezi ambayo ilifanya hali yake izidi kuimarika siku kwa siku na kumpa uwezo wa kukaa kitandani tu, yaani kuwa na watu wa kushauriana na kubadilisha mawazo ya hapa na pale. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 6 2024 saa 5 asubuhi, Mzee Clemence Sabaku Massawe akiwa kwa mwanaye Pauli Massawe Nkuhungu Dodoma, lilitokea shambulio la nyuki waliokuwa wanapita wakamkuta amepumzika kwenye uwanja wa nyumba na kumshambulia na kumdhuru usoni na maeneo mbalimbali ya mwili ambayo yalileta madhara makubwa yaliyosababishwa kuwaishwa kwenye kituo cha afya Nkuhungu kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Hali iliendelea kuwa mbaya, ikabidi akimbizwe hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi na kupeleka kulazwa. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 2024 siku ya Ijumaa, Aliendelea kupata matibabu zaidi na mpaka kufikia jioni hali yake ilizidi kuimarika. Mnamo majira ya saa 4 usiku hali yake ilibadilika ghafla na kupelekea umauti wake. Mzee Clemence Sabaku Massawe ameacha mjane Anna Lesio Malia, watoto 7, wajukuu 35 na vitukuu 28. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu na umri aliyomjalia mzee wetu. Mzee Clemence Sabaku Massawe amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Roho ya marehemu Mzee Clemence Sabaku Massawe ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Wale ambao tulianza maisha na Sister Maria Fraterna tusimame. Pia tuko na mapadri. Naomba kama kuna padri ambaye pia sisi baba yetu ametutoka, naomba asimame. Na tuko pamoja, tumempoteza baba lakini hatujampoteza baba. Baba yetu ametangulia kupumzika. Tunaamini katika sala zetu Mungu atampa taji yake mbinguni, na tunaamini kwamba siku moja tutakutana naye mbinguni. Rambirambi zetu tushazikabidhi kwa dada yetu, pacha wetu Sister Maria Fraterna. Baba Clement, roho yake ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya masista wa Igoma, jumuiya ya Igoma ambapo anakaa Sista Fraterna. Masista wa Igoma wamesema kwamba wanawapa pole nyingi sana kwa kuondokewa na huyu mpendwa wenu Baba Clemence. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani. Rambirambi yetu tuliyokuja nayo tutaenda kumkabidhi Sister Fraterna.
Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya shirika la masista wa Bibi yetu wa Kilimanjaro. Mkuu wa shirika ameniomba niwasilishe salamu za rambirambi na anaahidi kwamba familia nzima mko katika sala zetu tukiwaombea. Pole sana Sister Maria Fraterna, mama na ndugu zako na wanaparokia kwa ujumla kwa kumpoteza baba yetu ambaye ni mfano bora wa imani kwetu sisi kama watoto, kama jamii na kama kanisa. Basi naomba nitamkabidhi rambirambi zangu nilizopewa kwa sista ni ili uzipokee kwa imani sista, na salamu nyingi kutoka kwa mama mkuu, salamu za pole na familia. Poleni sana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumepokea kwa masikitiko msiba wa baba yetu Clemence aliyeaga dunia. Kwa niaba ya province ya Kaskazini Magharibi toka Mwanza, tunatoa pole kwa familia, hasa Sister Maria Fraterna ambaye anatoa utume katika provinsi ya Kaskazini Magharibi huko Mwanza. Pole sana watoto, pole sana marafiki wote mliofikiwa na msiba huu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunamkabidhi rambirambi yetu Sister Maria Fraterna.
Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisijapata Kuweka utaratibu wa salamu za rambirambi, kuna mtu aliweka utaratibu kwangu, niombe kama uko hapa na una salamu za rambirambi ndani ya familia, basi ningekuomba uje kwa dakika moja.
Ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya shirika la Mtakatifu Yosefu nimesimama hapa niweze kutoa salamu zetu za rambirambi. Kwanza moja kabisa, mzee Clemence ni mzee mkongwe katika ndani ya shirika letu hapa Mango. Basi sisi washirika tumepokea kifo hiki kwa masikitiko, kwani mzee Clemence alikuwa ni mshauri wetu mzuri katika shirika. Hivyo shirika tunaendelea kumwombea ili Mungu aweze kumpokea huko mbinguni. Tumetoa rambirambi zetu kidogo, hivyo rambirambi zetu naziomba nimkabidhi mama wa mke wa marehemu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana.
Asante Shirika Mtakatifu Yosefu, fika unataja jina alafu tunakwenda kwenye mada moja kwa moja. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi hapa ninasimama kwa niaba ya mwenyekiti wa mtaa pale alipokuwa anaishi baba yetu, babu yetu. Ni mambo mengi tumeshirikiana naye na tunasikitika, tunalia. Poleni sana kanisa, poleni na wafiwa. Asante. Mimi kwa jina naitwa Benedict Jora.
Kiongozi, asante. Ni dada, naomba uje, naomba uje. Hapana, sio mwenyekiti. Kuna dada hapa na salamu za rambirambi, naona anaogopa. Karibu sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninatokea Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kanda ya Mtakatifu Yohana wa Pili inayoundwa na jumuiya ya Mtakatifu Katarina wa Siena na Mtakatifu Josephina Bakhita. Nimekuja kuwakilisha katika msiba huu wa baba yetu Clemence. Tunasali na dada yetu Mama Marunda, Veronica Marunda, katika jumuiya ya Mtakatifu Josephina Bakhita. Ninapenda kuwapa pole sana na familia, hususan mama yetu mpendwa Ana na pia wana shirika la Mtakatifu Yosefu kwa kuondokewa na mtendakazi wao mwenzao katika kundi. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Asanteni sana.
Nishukuru mama kutoka kule Dodoma. Dada mwingine naomba utembee. Niseme kwamba kama una salamu za rambirambi ni vyema ukaja mapema ili tuweze kuokoa muda. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni mjumbe kutoka Arusha, nimetokea Arusha, ni katika ukoo wa Kesi. Kuna mtoto ameolewa kwenye mji huu wa Mzee Massawe, ni mke mwenzake na Juliana. Sisi wana wa Arusha tumekuja kuwapa pole sana familia ya Massawe. Tunaomba Mungu aendelee kuwapa faraja na kuwatia moyo. Tunashikana mikono huko nyumbani kwa taratibu zetu za kina Kesi. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Ni washukuru kwa kina Kesi. Dada, karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Mtakatifu Ana Mango, akiwa mama wa marehemu, ni mwanashirika mwenzetu. Shirika limenituma kwamba nimpe pole nyingi sana kwa kuondokewa na mpenzi wake. Mungu amempenda zaidi, tutazidi kukuombea mama, ili uweze kuyapokea haya yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Rambirambi zetu tutakukabidhi kwa mujibu wa shirika.
Asante. Nione kwamba hakuna mwingine, nirudi kwa mapadri kwa ajili ya sala buriani. Mapadri, karibuni.
Kwa dakika moja naomba nami niwasilishe salamu za rambirambi kutoka kwenye familia ya Membi. Naposema familia ya Membi, ni familia kubwa ambayo shina lake pia baba yetu naye yupo, na kuna watoto, wajukuu, vitukuu. Kwa hiyo ni shina kubwa sana ambalo tunaungana kwa pamoja, na huwa tuna taratibu zetu. Unapotokea msiba kama huu, huwa tunajichanga kwa namna mbalimbali, namna ya fedha taslimu cash, lakini pamoja na nguvu kazi kuandaa mazishi kule nyumbani na taratibu nyingi ambazo tunazifanya na mengi tumeshafanya mpaka sasa hivi, ikiwa ni pamoja na fedha taslimu ambazo ndio tunaendelea pia kuratibu mambo mengine ambayo yanaendelea.
Naomba nitumie sekunde mbili tatu niseme kwamba wale ambao pia wana membe ambao pia wanalegalega, tuendelee kuwa pamoja kuwezesha baadhi ya mambo mengine mazuri zaidi, ikiwa ni kikubwa ni kushikana mkono, kufarijiana na kusaidiana kwenye matatizo hasa kama haya au kwenye raha mbalimbali ambazo tunakuwa nazo. Roho ya marehemu baba yetu Clemence Sabaku Massawe ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Kristo. Ninaomba sasa tutasali sala ya Buriani, na baada ya sala ya Buriani, wale ambao wameshatoa heshima za mwisho mnaenda hapo nyumbani, sio mbali, katiza ile kona utaona nyumbani kwao. Alafu wale wa Yosefu watabaki na wakiimba nyimbo za Yosefu na wanakwaya. Tukishatoa heshima za mwisho, wale wengine wanaenda moja kwa moja kule nyumbani. Tumeelewana eh? Basi Baba Nelema, naomba utuongoze kwenye sala ya Buriani, na naomba sasa tusimame.
Wapendwa familia ya Mungu, leo tunamsindikiza ndugu yetu, baba yetu na babu yetu Mzee Clemence katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu baba yetu Mzee Clemence katika uzima wa milele na utawala wako, apate raha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Salamu Maria. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria. Atukuzwe Baba. Baba yetu duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Atukuzwe Baba. Mwanzo na sasa na siku zote. Baba yetu
Sasa ndugu zangu, tumpeleke baba yetu makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Na kama uko pale una kofia kichwani, vua kofia yako, bado tuko kwenye ibada.
Ombi. Ee Mungu, libariki kaburi hili.
Tumweke kaburini sasa.
Veronica namna ile. Meshaweka eh? Mshirika atakuwa kaburini.
Mshumaa mtawasha baadaye baada ya mafundi kumaliza kazi yao hapa kaburini.
Bwana awe nanyi. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tunatoa utaratibu na kwingine unapakua. Mama Mastura, huyo si mwenyeji huyo, tunatoa kupiga chepe hapa. Niombe wana familia, tokeni pale, piteni taratibu. Mstari wa kule mwisho kabisa, Samuel nisaidie.